Kwa mara nyingine tena, ugonjwa wa kipindupindu umeibuka katika maeneo kadha nchini Kenya na kusababisha wasiwasi miongoni mwa wananchi na maafisa wa afya. Visa vingi vimeripotiwa katika kaunti ya Transmara, Garissa na Machakos, ambapo idadi ya waliolazwa hospitalini inaendelea kuongezeka kila uchao. Wizara ya Afya imesema ugonjwa huu unasababishwa na kumeza maji au chakula kilichochafuliwa na kinyesi chenye bakteria aina ya Vibrio cholerae.
We want to tell our people that we are doing everything that we can to make sure that we contain the situation. Also, advise to our people that if you see anybody that is diarrheaing, that is weak, that there are certain symptoms, please report to the hospital.
Wataalamu wa afya wanasisitiza umuhimu wa usafi wa mazingira, kuchemsha maji kabla ya kunywa na kunawa mikono kwa sabuni mara kwa mara. Hadi sasa visa vya kipindupindu vimeendelea kuripotiwa hasa katika maeneo yenye msongamano wa watu na miundombinu duni ya maji safi. Kwa sasa tahadhari imetolewa kwa wananchi kote nchini kuwa makini na dalili za ugonjwa huo ikiwemo kuhara kali na kutapika.
Wataalamu wanasema kuwa kinga bora dhidi ya kipindupindu ni usafi tu. Naomi Mutemi, runinga ya TAS, Thika, kaunti ya Kiambu.